Ikiwa ni msimu wa sikukuu, Christmas pamoja na mwaka mpya, so kila mtu huwa anajiweka fiti kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa na kila kitu kinakuwa poa, hasa kwa upande wa familia, watoto, ndugu, manake msimu huu wengi wanakuwa kwa likizo na hupenda kujumuika pamoja. Kwa wale wenzetu wa ukoo Arusha, Moshi, huwa wanasema wanaenda kwao kwenda kuongeza betri charge. Sasa hii ni kubwa kweli kweli kwa upande wa Nandy pamoja na Billnass. Tunafahamu wawili hawa pia wote wanatokea huko kanda ya Arusha, Moshi huko. Sasa tuendelee na story ambayo nataka nikupe hapa. Jana tulikupa story ikimuonyesha Nandy akiwa yuko South Africa, lakini kumbe hakwenda peke yake bwana, alikwenda huko na mumewe ambaye ni Billnass. Sasa tunafahamu pia kuna stories zilikuwa zinaendelea za hapa na pale, maneno mengi yaliongelewa, lakini nadhani pia wimbo wa Billnass umekuja kusuuza mioyo ya watu wengi sana, maana alichokiimba Billnass na Jay Melody kimekwenda kukata yale maneno yote na watu wanaendelea na maisha yao, wanaendelea kuenjoy vile vile. Sasa ikiwa Billnass anaendelea kufanya promotion, lakini ikiwa pia wapo huko South Africa na wako kwenye location fulani kali sana, nadhani unaona kwenye picha hapo, na ujumbe ambao ameuandika Billnass na ndo ameposti picha hiyo ambayo unaiona hapo, akiwa yeye na mama Nandy bwana, mke wake huyu. Kashaambiwa maneno shazi, kashaambiwa mimi jambazi, tapeli wa mapenzi, na bado akanihitaji. Akaweka alama ya kopa, zeni akamtagi Nandy na akasema moyo ushadunda sana pu bado kupasuka. Sasa ukiangalia kama anaipa promo nyimbo, lakini pia ni maneno ambayo anamwambia mpenzi wake au mke wake huyu Nandy, kwa sababu kuna story nyingi zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini Billnass naona akaamua achie wimbo huo, lakini pia unaweza ukawa ni wimbo wake pendwa, kwa sababu umetoka kipindi ambacho maneno ni mengi sana yanasema kwenye mitandao ya kijamii, lakini wao hawana habari bwana, wapo zao huko South Africa na wanaendelea na maisha kama kawaida, na kwa sababu ni msimu wa sikukuu, basi watakuwa wameenda kufanya shopping huko. Unajua tena, kwa sababu hapa ukiangalia kwenye location ya Billnass inasoma Sandton City Shopping Center, South Africa huko. Sasa huenda wanajiandaa na msimu wa sikukuu, lakini ukiangalia picha hiyo kwa nyuma inaonyesha miti miti fulani hivi ya kuneemesha au kupendezesha Christmas pamoja na mwaka mpya. Bwana, niachie comment yako, utakometisha msasa kisasa zaidi.